E bana, vipi kwenye page za udaku tunakumbuka story sasa hivi ni HAMISA MOBETTO, bidada ambaye amepitia mengi sana, misukosuko mingi kwenye mahusiano. By the way, HAMISA MOBETTO right now she's the topic kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kuhusiana na ukaribu wake ambao sasa hivi umezidi mara 10,000 kati yake pamoja na Rickross. Sasa watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini Mange Kimambi ni moja kati ya shostito mkubwa sana na ni moja kati ya bidada ambaye huwa anampenda sana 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 bidada HAMISA MOBETTO. So ameweza kuandika mambo mengi and the story I'm gonna tell you ni kwamba Mange Kimambi amezungumza kuhusiana na HAMISA MOBETTO. Kweli sie pia hatuna budi tunasema shikamoo HAMISA MOBETTO wa kimataifa. Sasa hivi ana trend Marekani tu baada ya Vanessa. Sasa hivi tuna mwakilishi mwingine huko ambaye ni HAMISA MOBETTO, kwa sababu anachafua hali ya hewa ya mademu wa Rickross ambao wameshawahi kutembea nao, lakini pia na wale macrush na watu wengine wengi ambao wana hamu ya kudate na Rickross lakini hawajaweza kufanikiwa, lakini HAMISA MOBETTO at the end amekuja kufanikiwa. Mange Kimambi akasema jamani, amkeni, kuna breaking news imetokea huko Marekani. Amshaneni jamani, mnalala mna raha gani? Unaona posti ya Mange Kimambi akasema Hamisa anatuwakilisha Watanzania huko Marekani, Wamarekani wanaumizwa vichwa huku, akamtag the Shade Room, akasema kutoka Vunja Price kaingia Rich Forever. Hiyo inaitwa upgrade, ila Vunja Price ana roho ngumu, yani haogopi kumfuata mjane wa marehemu hata 80 haijaisha, yani haogopi. Hivi chuma akiamka bahati mbaya hatakuwa na hali gani yule jamaa? Ila kwa Rickross mdogo wangu sikushauri, huyu kiumbe kashindana hapa na kashindikana Marekani, ni mshenzi wa tabia kushinda hata Diamond. Yani hapo kwa Rickross utamwona Diamond malaika, mbona kawamaliza maslay queen wote unaojua wewe, na aoi mtu yeye ni kuzalisha wanawake tu. Yani huyu we mpige hela tambara zako, ila usimchukulie serious kivile. Kwanza kabla haja kupandisha ndege kuja Marekani, kwanza akushushie Lambo truck hapo bongo pumbavu. Ayala bibi wa Sauzui itakuwa haamini eti yule aliyekuwa anamuita Chipo anakimbizwa na big celebs wa dunia, huku yeye ana kazi ya kulea kimwanaume suruale na kumng'ang'ania Diamond hadi leo. Ila Mungu huyu bwana kweli, omba adui yako aishi muda mrefu ili ashuhudie maisha yako. Pumbavu bitu kinao score akiandikwa Shade Room na hisi atachanganyikiwa wiki nzima, maana kiki za Tanzania tu zinamtoaga roho za Marekani. Je, yani lazima haamini anachokiona kwa Hamisa. This is the kind of lifestyle unaona, she craves and she ain't getting it. Akaweka vimoji vya kucheka, akaweka vimoji vya kutamani, akasema maskini anavyojitilia mzuri ana hela, alafu kadoda kina Hamisa ndo wanatingisha wanaume pande zote za dunia. Wow, Hamisa made it in America before Bitu Kinao. Inauma hiyo. Naambiwa hivi Bitu Kinao utumbo ataenda kukata vizuri ili aje kushindana na kina Hamisa, maana lile mwili yuko kama mama mtu mzima, atampata tajiri gani sasa hivi kwa ule mwili? Ni mwendo wa kulea vijinaume tu. Hamisa kutoka kwa Vunja Bei kaenda kwa Rich Forever, yani levels tu, hashuki daraja. Sasa dadeki Bitu Kinao kutoka kwa Diamond kashuka hadi kwa Mr Nobody, hadi huruma. Ndivyo ambavyo akaweza kumalizia Mange Kimambi. By the way, nimekusogezea the full story kuhusiana na posti nzima Mange Kimambi, huo ujumbe ambao ameweza kuandika kwa Hamisa, na ameweza tu kumwambia na kumpa alert ya kwamba sio kwamba Rich ana mpango naye, unaona, na wala sio kwamba Rickross anampenda sana, kwa sababu anajua tabia zake na amemwadisia. By the way, ingawa yuko levels, ameweza kudate na mtu ambaye ana pesa zake, bilionea, lakini amemuonya tu akamwambia hata kama ni kudate naye labda date naye kwa maslahi, na amezungumza vitu vingi. Ili penzi tumeliona limeendelea kuwa la moto. Tumeona namna ambavyo kila mmoja anaweza kumsifia mwenzake, na Rich bwana amezidi kumfuata sana HAMISA MOBETTO kwa sababu amwambie your future is bright, alafu HAMISA MOBETTO akaja akacomment naye, na haya ni mahaba kabisa, kwa sababu tumeona hawajaanza leo wala jana, ni kitu ambacho kinazidi kuendelea kuanzia Hamisa kwenda live na mmoja kati ya bosi wa Bel Air, na ndicho ambacho kilisababisha yeye kuendelea kuwa na ukaribu zaidi wa Rickross, ambako pale alivyokuwa ana stream live pamoja na bosi yule, basi Rickross aliweza kudondosha comment yake na akasema anamuelewa sana bidada huyu, na ndipo ambapo ukaribu ulianza na tukaanza kuona sasa mambo ambayo yanazidi kuwa moto leo, kesho pamoja na kesho kutwa. The Shade Room ni moja kati ya app ambayo ipo Ni sawa na hizi page zetu za udaku huku ambako ukizungumzia for example Karma Story, ukizungumzia Bongo Trending, ukizungumzia page zote za udaku ambazo unazifahamu wewe. Sasa it's just like the Shade Room, hiyo page ya Instagram ambako basi kule Marekani ikiwa unazungumziwa kule means kwamba wewe ni mtu ambaye kiukweli umeteka headline za mastaa wengi pale Marekani. So HAMISA MOBETTO amezungumziwa kule na ndio maana Mange Kimambi amesema kabisa kwamba sasa hivi HAMISA MOBETTO ni levels na ameanza kusumbua. Mimi ni Tatina wako Nina. Fanya kusubscribe, kutana na notification, lakini pia uendelee kutufuatilia zaidi. Bye bye.